Wakristo wengi utasikia anasema mimi ninayo imani, nina imani napona, na imani napona. Ugonjwa naamini napona, ila ugonjwa hauponi. Na neno linasema ukiwa na imani vinatokea. Kwa nini? Kwa sababu huna ufahamu halisi kwenye hilo eneo. Yaani unaposema naamini napona, lakini kiuhalisia ukiulizwa unaponaje ponaje, wewe mwenyewe unajiuliza naponaje ponaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Ufahamu wako ulinde. Kama umeamini kwamba tumeomba kuna miungu imevunjika, ukitoka hapa kwenye ufahamu wako, maisha yanaanzia kwenye ufahamu. Kwenye ufahamu wako ukifika nyumbani kwako, anza kuona huko ndani kwamba vitu vimevunjika. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoanza kuona vitu vimevunjika, ndivyo vile vitu vinavunjika sasa unavimiliki. Haleluya. Haleluya. Sasa watoto wengi wa Mungu tulivyo, tukitoka hapa, yamkini jana tulipoomba, ndo yule mtu uliyekuwa unamdai akakupigia simu akakwambia ndo sikulipi sasa. Alafu unasema na yale maombi yote yale ndo nimeambiwa silipi. Kumbe hujui neno, kwamba neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu haliwezi kurudi bure. Unaniambia unilipi wakati neno la Bwana limesema utanilipa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi 91 mstari wa 14, naomba atakayepata anasoma. Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka mahali palipo na nafasi. Aliyepapata naomba apasome tu.
Zaburi 91 mstari wa 4, maneno ya Mungu anasema.
14.
Mstari wa 14, maneno ya Mungu anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda. Majabali kinachowatofautishaga leo tuseme Ayubu Mungu alimrudishia vyote. No, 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 alithibitika kwenye ufahamu. Yule jamaa alikuwa anafika mahali anasema ninajua mtetezi wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Hata kama mtaniona mapele yananishika, lakini ninachojua mtetezi wangu hajafa. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda. Hiyo kukaza kunipenda inatokana na ufahamu. Kama ufahamu wako unamuelewa unayemwabudu ukaushikilia, ndipo ukombozi wako unakuja. Yaani vile vitu ndio unamiliki, ndio ile neno ya kusema unathibitika. Haleluya. Mimi nilipofika kwa yule mtu, alafu ile siku ya kwanza ya kongamano niliomba naye. Tulipomaliza ibada alibaki akanishika, nikaomba naye. Alafu nikamwambia utakuwa mzima. Na siku ya pili tulipofanya maombi ya wagonjwa akapita nikamwombea. Alafu jana unaambiwa amezidiwa nusu ya kuondoa uhai. Mimi nilipofika pale nikasema ninachojua nimemuomba Mungu aliye hai na Mungu anayenisikia daima. Kwa hiyo mimi sioni hichi kiini macho shetani anacho create hapa mbele. Watumishi wengine anaanza kupimwa imani. Ona sasa nimemwombea apone. Upako wangu ni mdogo, kwa neno limesema inategemea sana. Anakuambiaje? Mtaweka mikono yenu juu ya ugonjwa nao utapokea afya. Afya inakujaje? Sio swala langu, mimi natimiza andiko. Haleluya. Haleluya. Thibitika katika ufahamu mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Thibitika, usifikiri hatutapita kwenye testi za imani. Tutajaribiwa ili aone ulichokiomba unakiamini. Bwana asifiwe. Thibitika katika ufahamu. Na waambieni watu wa Mungu, kama imani yako ndogo, tumia imani yangu. Na kumbe Mungu, hiki tunachokifanya tunaomba kama vichaa, kina impact kubwa sana. Kama wewe hujaona, mimi naona. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini tunathibitika kwanza? Tunaamini. Tumeombea jana udongo wa nyumbani kwako. Unaanzaje mpaka akipita juu unashtuka tena? Ashumu ni mlinzi anapita juu wa kiroho. Tuliamuru malaika waje nyumbani kwako. Kwa sababu hizo hofu ndizo zinazofungua mlango wa adui watu wa Mungu. Siku moja nikaota kuna mama mmoja na matikiti yameiva, anakata ananipa niyaonje. Sasa nilipoamka, si unajua ufahamu wa wengi, ukiota unalishwa vitu vya Nyankali chakula kiroho. Lakini kaenda kwenye maandiko toka Mwanzo mpaka Ufunuo, tunaonaga malaika ndio anawaletea watumishi vyakula. Sikuwahi kuona mahali mganga anampelekea mtu chakula akasema chakula kimemfunga. Ufahamu wangu tu kasema no, no, no. Leo zangu mimi za kulishwa na malaika sio mapepo. Hayanidhuru. Yaani hata kama ni giza lileta nile, hayanidhuru kwa sababu nimethibitika katika ufahamu. Nikithibitika katika ufahamu ndiyo imani. Na nikiwa na imani, Biblia inasemaje kwenye Warumi 14 kuanzia mstari wa kwanza? Anasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni wala msimkemee. Anasema mwenye imani hula vyote. Asiye na imani au mwenye imani dhaifu anakula mboga peke yake. Hebu aliyepata huo mstari asome. Wewe ukiwa na dhaifu wa imani utakulaga mchicha kila siku. Wenzio wenye imani tunakula nyama ya kuku, kitimoto na vingine. Karibu 14 kuanzia mstari wa kwanza.
Warumi 14 mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu Mawazo yake.
Mawazo yake.
Mtu mmoja anayo imani, anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye
Hapo hapo penye mboga, mmesikia mboga? Tafsiri ya mboga ni kula vitu dhaifu dhaifu, kuishi maisha dhaifu dhaifu, ndio udhaifu wa imani. Kwa uthibitika kiimani, mtu wa Mungu. Mimi nilianzaga kujiita mimi mwamba, siwezekaniki, mimi upepo, hakuna atakayenishika. Kuna mtu mmoja siku moja akanifuata nyumbani, akaniambia, he, nakuangaliaga tu unavyojisifia. Nasemaga hivi, huyu anaijua na Manyele huyu, walishawahi kuja wakapotea. Nikamkazia macho nikasema, bahati mbaya hujui unaongea na nani, utapotea umekaa kwenye kiti hapo. Wewe si unanitishia, unafikiri mimi sijui kutishia? Anasema hajui, mtu umekuja nyumbani kwangu eti hajui, walishakuja wengi wamepotea. Nikamwambia unanifananisha nao? Kaambia angalia mzee, utapotea kwenye kiti umekaa hapo. Yaani na watu wasijui umeenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimethibitika katika ufahamu, thibitika katika ufahamu. Ukithibitika katika ufahamu ndiyo imani, ndiyo itafanya tulichokiomba hapa kikawe na manufaa na matokeo kwako. Usishituke na vitishio vya ajabu ajabu. Kuna mahali nilifundisha nikasema, ukiona mchawi anavizia nyayo yako, mwambie nimekanyaga pazuri, njoo chukua. Kuna watu wakanifuata wakasema, Nyankali usitudanganye, sisi hatujafika hiyo level. Nikaambia level ipi? Na nani atakwambia umefika hiyo level? Jamani, mnasubiri nani aje akwambie umefika level ya juu? Mimi nani ananiambia? Jiambie wewe mwenyewe. Haleluya. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akasema, hata Mungu wakati anaumba hakusubiri mtu amsifie. Anasema alipotazama akaona vyote ni vyema. Maana yake akajipongeza, akasema well done. Wewe unasubiri nani akwambie wewe ni mwamba? Jiambie mimi ni mwamba. Haleluya. Haleluya. Waambie watoto wako wafundishe. Waambie nyinyi ni watoto. Mimi naambia wanangu nyinyi ni watoto wa Nyankali. Si unajua nilikuwa pale shuleni na advance. Wakaona mchokoza mwanangu mmoja akasema, hivi nyinyi hamjui mimi ni mtoto wa Nyankali? Nikawa nasikiliza dirishani mpaka nikawa nacheka sasa, ya hii mbegu ndo naitaka hii. Haleluya. Sio vinalialia tu. Sisi kwetu maskini, nani atakuproud ya kupeleke juu? Kuna mahali nilifundisha somo nikaambia jibrandi mwenyewe. Kitu kikiwa cha thamani na watu wengine wanakipa thamani. Ukienda dukani hivi unaipangia nguo, hii nguo nataka ninunue kwa 50,000, wanakwambia hii nguo ya 100,000, hii ya 20,000. Mimi nikifikaga nauliza utofauti wa hii na hii na hii. Mwingine anakuambia hii ya Uturuki bwana, naambia Uturuki sio tatizo. Tatizo niambie sawa ni ya Uturuki na utofauti gani? Wao ndio wameibrandi kulingana na thamani yake. Na wewe jibrandi. Haleluya. Haleluya. Thibitika katika ufahamu. Hii ni siri ambayo kanisa lielewe, na Mungu anafanyaga kazi na miamba iliyothibitika katika ufahamu. Wale wanaolialia, ndio maana anasema vinyonge havitaingia mbinguni. Amina. Unafikiri kulia ndio mlango wa mbinguni? Nakwambia uingie, wababe tutakupushi pale mlangoni alafu tunazama ndani.
Zuia maombi yangu yasitokee. Mbona msemi yeye itakuwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunavifahamu na Mungu jamani, hanaga ile ya kusema anajibu kwa wakati wake. Ni watu tu hatumfahamu. Mungu anapenda watoto wake waishi maisha ya furaha kuliko tunavyofikiri. Mungu anapenda tuishi maisha ya mafanikio. Kuna siku nilimwambia Mungu, hukunileta kwenye huu mji nije niteseke. Watu wengi wako kwenye makeji ya kiroho, hasa kwenye uchumi. Watu wengi tumepigwa hapo, watu tunatembea tuna madeni kila kona. Lazima tumwambie Mungu hukutuleta kutuangamiza kwenye huu mji. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima tuliishi neno. Thibitika katika ufahamu wako. Anasema nyumba hujengwa kwa hekima, ila huthibitika katika ufahamu. Imarisha ufahamu wako, unachokifahamu juu ya Mungu. Ukiona umeomba halijatokea, usiseme huna nguvu. Ukisema nguvu zangu ni chache, ndivyo inavyokuwa, kwa sababu kazi ya neno ni kubeba. Sijui nikueleza. Ndio maana mwanzo nilikwambia ile mwanzo aliposema iwe nuru, ikatokea nuru. Nawaambiaga watu haukutokea mjusi kwa sababu gani? Haukutajwa mjusi. Kwa kama unazoeaga kwamba yanayojibiwaga ni ya kina Nyankali tu, wale wakiombaga ndio yanajibiwa, nakwambia hayaji kujibiwa kwako milele. Na niwaambie watu wa Mungu, Mungu hanaga formula. Tena Biblia inasema vile vinavyodhaniwa ni vinyonge ndio Mungu huwa anavichagua na kuvipa heshima. Ndio kanuni ya ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna wakati Yesu alifurahi akasema, mambo haya uliwaficha wenye hekima, ukawafunulia watoto wadogo. Udogo unamaanisha wakati mwingine hata ukiwa mdogo katika uchumi, Mungu ana uwezo wa kukufunulia neema kubwa kuliko yule aliyeko juu. Haleluya. Linda sana ufahamu wako. Linda ufahamu wako juu ya Mungu. Juu ya Mungu ndiyo silaha yetu. Unamfahamuje huyu Kristo uliyembeba? Unamfahamuje? Mimi kuna vitu huwa vikitokea najiuliza. Kuna safari moja nilikuwa mahali kwenye huduma, kongamano kubwa. Hii nayo sio nzuri kutaja hadharani. Zingine unaweza ukatoka hapa ukawekwa kikangoni. Wacha niache, lakini ilikuwa inahusu mambo ya kazi. Imetokea promotion, lakini imetokea wiki ya huduma. Na pia inatokeaje leo wakati mimi niliamuru hii wiki isiwe na promotion? Unaenda kuuliza, sio unaanza tu kusema Bwana asante. Vyote inatakiwa tuwe navyo. Haleluya. Inatakiwa ifike mahali. Kuna mambo mengine yakitokea unajiuliza, yanatokeaje kwenye nyumba yangu? Mimi ni Mkristo. Kama kuna mtu nilikuwa naomba naye, niliomba naye awamu ya kwanza hakupokea, hakupona. Awamu ya pili hakupona. Awamu ya tatu nikasema hapana. Inabidi Bwana aniambie kuna nini. Jamani, yani kweli na huu upako ambao Mungu ametupa tunaombea mtu mwaka mzima asipone. Inabidi Mungu atupe sababu eti. Kwa nini tunaenda kuuliza sababu? Kwa sababu tunaufahamu juu ya Mungu kwamba tukiliitia jina la Yesu, Yesu anashukaga kulithibitisha jina lake bila kuangalia sura yako. Kwa ukiona haitokei wakati mwingine lazima uhoji. Sasa kwa sababu huna ufahamu hauendi kuhoji, unasema basi sio mapenzi ya Mungu zamu hii. Naona Mungu hajapenda. Anasema anajibu kwa wakati. Unaona sio wakati wa Bwana. Wewe unaujua wakati wa Bwana ni upi? Wewe unaujua wakati wa Bwana? Bwana asifiwe. Thibitika, mwambie jirani yako, thibitika katika ufahamu. Mwambie acha mawazo ya kitoto. Mwambie uwe na mawazo ya watu wakubwa, mageneral. Hata kama watu wakikuangalia hujai mahali, yani Ni Yesu Kristo. Thibitika, thibitika. Na Yesu anatupenda sisi sote. Ni wewe ndio umempa mpaka kwenye mawazo yangu. Kuna mwaka sasa, sijui umekuwa ni mwaka wa tatu huu baada ya Mungu kuanza kunibadilishia wevu za huduma. Siku moja nikiwa nimelala usiku, nikaona kuna mtu ananiambia, akanipa historia ya Yesu, akasema Yesu ni mkubwa kiwango cha kwamba wakati anazaliwa hakuna nyumba iliyomtosha, ndio maana alienda kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe. Unajua huu ufahamu nilikuwa sijawahi kuusikia kwa mtu yeyote. Na nilipoamka ulinitesa, nikaanza kutafuta maana kwa watu, sikupata. Siku moja kuna mtumishi nilikuwa namwangalia tena, sijui kwenye simu, sijui wapi, akajibu hilo swali. Akasema kuna watu wana challenge kwamba naombaje fedha zitokee kwenye simu za watu. Akasema Yesu huyu ninayemfahamu ni mkubwa kiwango cha kwamba huwezi kumweka kwenye boksi akatosha au kwenye nyumba akatosha. Ukiona umemweka kwenye boksi ametosha, sio kwamba yeye amepungua, umemlazimisha atoshe. Maana yake nini? Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Ukiona umeombea ukimwi haujapona, sio kwamba Mungu amepungua nguvu, ila hujapona kwenye hilo eneo. Kuna watu wanaomba, Mungu najua yote yanawezekana, ila jibu la daktari linakuja, ila ule ugonjwa upo. Hapo anaomba, nakemea, unakuta na maombi yamegeuka njia, nakemea roho mbaya, nakemea, kumbe mawazo yamebadilika, anaanza kubadilisha na gia ya maombi. Thibitika! Ukisema ukimwi unaondoka, asikubadilishe mtu. Ukisema kansa inaondoka, asikubadilishe mtu. Ukimwambia umaskini unaondoka, asikubadilishe mtu. Hata kama leo jamani unakula maharage asubuhi, mchana na jioni, anza kujibrandi na kujiproud kwamba baada kama ya mwaka mmoja tawakopesha. Watakuona kama chizi, ila endelea kusema kuna siku nakopesha. Nakumbuka mwaka wa kwanza nimefika kazini, ulipofika wa 12 na mimi nilienda nyumbani kusalimia. Kufika wa kwanza kila mtu anagongana hela. Siku tulikuwa tunakula pale staff, nikamwambia miaka inayokuja nitakuwa nawakopesha kipindi kama hiki. Haikupita miaka mitatu minne, nikaanza kukopesha fedha. Neno halijathibitika, limethibitika. Nani akwambie? Jiambie wewe kwamba miaka inayokuja, hata kama unaishi nyumba ya kupanga, waambie wapangaji wenzio, miaka inayokuja mtapanga kwenye nyumba yangu. Maneno yanaumba. Isaya 57:19 anasema mimi ninaumba matunda ya vinywa vyenu. Endelea kutamka, yanaumbika, lakini ukitamka kayatamie kwenye maombi, maana wengine vichao ukitamka ndo vinaloga kabisa, unakuwa na hali mbaya iliyopitiliza. Lakini usiache, hata kama ataloga. Mimi nilifikaga kipindi nimwambia shetani, nilikuwa natumia lugha mbaya kidogo, nikamwambia tutabana, siku moja utaachia. Si lugha mbaya. Wewe mwambie tu utashikilia, ila kuna siku utaachia. Endelea tu kukiri, thibitika kwenye ufahamu. Na pointi nyingine, hii muda wetu umeenda. Nimalizie pointi, hata kama zingine zipo, zingine Mungu atatupaga mbele ya safari. Mimi nikifikaga mahali muda umeisha, naaminigi alichokusudia Mungu ndio hicho hicho. Amen. Pointi ya pili, ili kumiliki tulivyoviombea. Kumbuka ni ukombozi wa kazi za mikono, na wale waliokuwepo mwanzo, ukombozi wa kazi za mikono ni uchumi, na tuliona uchumi ni uwezo. Ndio maana unaona nafundisha na vitu vya uwezo ndani. Nimesema fanya sana kazi. Hii point nimeiweka ili tukumbushane, maana kuna watu wamesikia shuhuda za Nyankali, anaombaga hela zinatoka hewani, mtu anaenda kujifungia chumbani miaka yote raba shende. Nyankali alisema hela zinakuja, wenzio naombaga kuthibitisha imani na ujasiriamali napiga balaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukinikuta shambani nimebeba pampu napiga dawa, utahisi nimechanganyikiwa. Kaka nafahamu, simekuja nyumbani kwangu sebuleni nafugia kuku. Nina vifaranga vidogo. Mimi kuku siwapangi mama wao walee. Kuna wakati kuku wa kienyeji kabisa wakianguliwa tu siku hiyo hiyo, kumbe umeme haujawahi. Wakianguliwa tu siku hiyo hiyo, nipandishie na kidogo, na wanyang'anya watoto wake.
Nawaweka kwenye box. Tena hata sihangaiki mavyungu, enzi zile nilikuwa nawakuzia mavyungu, siku hizi akili ishapanuka zaidi. Kwa hiyo nawanyang'anya, naweka kwenye box, naweka kwenye chumba cha joto. Baada ya muda, yani mama zao wanakaa wiki hii, wiki ya pili wanaanza kutaga. Wanaangua, wakiangua na wanyang'anya. Kwa hiyo ukikuta vya juu viko hapa, vinavyofuata hapa, vinavyofuata hapa. Sasa vingine vichanga, nikiweka mabanda ya nyuma, mvua wakati mwingine zinakuja nyingi kubwa, zinapuliza ndani. Kaambia hii si nyumba yangu, atakayekuja kunicheka atajua yeye. Tengeneza mahali hivi, kwa hiyo mchana wanashinda pale. Vikikuwa kuwa ndo napeleka mabanda ya nyuma. Kuku wapo wa kutosha. Hata kama sina hela nachinja nyama zangu za kuku na kula. Kwa sababu ndio kipaumbele namba moja, kwa sababu hela zingine zipo. Kwa hiyo kipaumbele namba moja ni kula nyama wangu kwanza. Lakini utapikaje? Fanya kazi. Ukiwa na kuku wako wengi utachinja, utakula. Siku ujisikii kula, uza. Kaka, nakumbuka kuna kipindi ndio walikuwa wateja wangu wakitaka nyama wanakuja wanachukua. Nauza zile hela, ndio siku ninabadilisha kitimoto badala ya nyama ya kuku. Nimeuza kuku, nimepata hela ya kitimoto. Mtakuja kufa na njaa. Haleluya. Fanya kazi. Ukienda mashamba ninato tu shamba eti sawa, sio mkulima mkubwa, ila nimo na mimi. Bwana asifiwe. Baba asipokuwepo na yasimamia mimi. Ni vile tu sipendagi kujiposti tu maisha twangu kule kwenye mitandao, ila ningekuwa najiposti mara nimevaa magambuti. Dumu umebeba lita 20 mpaka linakuzidi nguvu. Sawa, tunaomba hapa. Mungu anasema anabariki kazi za mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hauna kazi za mkono, kuna mbaraka tutakuombea hapa, utatoka nao, hautakuwa na kazi. Usiwe na muda mwingi wa story badala ya kuzalisha. Watu wengi ana kazi kamoja tu anafanya saa 2, wengine anaenda shamba saa 1, saa 3 amerudi. Siku nzima anashinda hana kazi mpaka kesho tukutane saa 1. Hatuwezi kumiliki watu wa Mungu. Kayaangalie menzetu ya upande wa pili. Yale majamaa, mimi nikiwaga na vitu nataka ninunue vya mapema, 12 vimefungua. Mpendwa anafungua saa 4. Ukimuuliza asubuhi hakunaga wateja. Unajua wateja asubuhi hawapo. Nani kakwambia asubuhi hawapo? Kuna siku moja nimewahi kwa huyu Eze, huyu M-Pesa huyu. Ilikuwa kama sio saa 1. Maduka mengine yote ya M-Pesa yamefungwa. Yule sijui nimuite dogo tu kwa sababu mimi ni mtumishi, basi nimuite dogo kwa maana sijui umri wake. Lakini aliwahi siku kufungua M-Pesa zote hazijafunguliwa. Tulipangana pale watu sijui tuko 7, wote tunasubiri tuhudumiwe na yeye. Anashika simu hii anaacha, anashika hii anaacha. Kuna mpendwa anasema hatuna wateja asubuhi. Mungu akuvushe hapo. Haleluya. Mungu akuvushe hapo, mtu wa Mungu. Hatuwezi kumiliki tukiwa legelege. Fanya kazi. Naambiana watu eti kisa wewe mfanya kazi. Unategemea kamshahara, mshahara wenyewe tunalipa shilingi ngapi? Vingine tumekopea mpaka vimebaki negative huku. Alafu unategemea nini mfanya kazi? Amefanya nini? Ndio maana tunatembea kwenye madeni mpaka tunadharaulika. Tufanye kazi. Fanya kazi, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Fanya kazi. Kama mmeamini maneno mengine yametoka kwa Bwana, amini na hili limetoka kwa Bwana, sema amen. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Watu hawajui Mungu alivyo serious na kazi. Mungu, watu hawajui. Fanya kazi. Lakini pointi ya pili kwenye hii ya kufanya kazi, uwe makini sana na kutumia fedha zako. Usitumie zaidi ya unachokizalisha. Kuna mtu, kuna kipindi aliniambia, mimi ningekuwa wewe, ningekuwa nabadilisha hiki na hiki. Yaani Nyankali mpaka uone, unajua viutumishi hivi ndio vinanifanya fanya kuna wakati nitafute na tunguo na tunini. Nikipata hela na wazaga kuwekeza tu. Ukiona umepata 20,000, huna suruali ya jinsi na huna kuku nyumbani kwako, kijana, na kushauri acha suruali ya jinsi, kanunue Ya jinsi unayotaka. Hata kwenye ishu za kujenga, watu wa Mungu, usiparamie kujenga hujawekeza miradi. Jenga kutoka kwenye miradi ili usiwe mhitaji. Mimi leo hata ukiniambia nyumba yangu nimejengea, sijawahi kopea, sijawahi kuchukua hela mahali, lakini ninachojengeaga naonaga najengeaga kitu cha ziada. Kwanza toka mafundi wanapoanza niliwaambia kujenga kwangu sio ugonjwa. Kwa hiyo siwezi kwenda kukopa nije nijenge. Tajengea kwa hela za ziada, zikiisha za ziada mnatulia na mnasubiri nipate za ziada. Yaani mimi nikipata 500,000 mkononi, alafu mtu akaja akasema Nyankali nataka kukopa, hata kama nilikuwa nataka labda sijui ninunue shopping ya watoto, na waahirisha wote, hiyo hela naipeleka kwenye mradi. Bwana asifiwe. Wewe unaona mwezi mzima unapata 50,000, alafu unaenda kuvaa wigi la 50,000. Hivi una akili timamu wewe? Yaani unaenda kuvaa wigi la 50,000 mtu wa Mungu, alafu unapata 50,000 kwa mwezi. Hapa neno leo limekuwa baya. Hapa leo mtumishi kama anawageukia. Hizi ni hekima za mafanikio. Mimi nawaambiaga watu, huwezi ukakuta wallet ya Nyankali haina hela. Wengine wanasemaga 10, sijui tarehe 15 hamna hela. Mimi mshahara unaingiaga wakati mwingine siendi hata kutoa wala kuangalia. Na nishawaambia familia yangu, hela ya kula sitoi kwenye mshahara. Baba yangu hakuwa mfanyakazi na alitutunza na mpaka leo ni tajiri. Kwa nini mimi nifanyike utumwa kwenye mshahara? Mshahara wangu silagi wala sifariagi. Kuna watu leo wakisema pie pie kazi hamna, na wanakufa siku hiyo hiyo. Kwa nini hicho kinakuwa ni kifungo? Siku ya kwanza tulisema hayo ni mazoea, yametuingiza kwenye vifungo. Inatakiwa shetani asijue tegemeo lako ni nini. Juzi tuliwaambia asijue kwa nini hata watu wa kawaida kakazimalisha. Siku ya kwanza tulizungukia hivi tukaja hivi, siku ya pili tukazungukia hivi halmashauri tukaja. Leo tumepita hii kona ya katikati. Mimi nilimuelewa hata kama siku ya kujifunza mazoea hakuwepo. Wazee wa zamani walikuwa wanasema msipite njia moja, wanaweza kukutegea. Si ndio wanasemaga hivi? Sasa kwa nini unategemea mshahara? Ndio maana wamekutegea. Umekuwa unaingia hufanyi mabadiliko. Haone una shida na mshahara. Umevuna gunia 500, 200 za mahindi huko ndani na hauzii shida. Mwingine hajakomaa anaanza kuchukua hela kwa watu. Hizi ni shida zilizopitiliza na zikome kwa jina la Yesu. Wengine sasa hivi kulima, sasa hivi anaenda kukopa gunia 20,000, wenzio anakuja kuuza 70. Hivi kweli zinachaji? Nayo ikome hiyo kwa jina la Yesu. Jamani, hatuwezi kumiliki kama hatujaanza kuwa serious.
Amen.
Kuna maeneo tutaomba hatutamiliki kama hatujaamua kufanya kazi, hatujaamua kujipanga. Jamani, kuna watu wamemiliki vitu vikubwa sio kwa sababu wana hela. Nimeona mfano. Hii nyumba nimekuwa naitolea mfano sana basi, lakini ndio mfano wangu. Lipu nilipiga iligharimu mifuko karibia, ilikuwa inaenda mwanangu, ilikaribia 60 na 60 na sijui kwenda 70, lakini haikuwahi kudraw mahali. Kaka alikuwaga ananiuzia simenti, yuko hapa Mapito, ametoka hapa. Sasa hiyo mifuko ni zaidi ya mpaka unakuja kuisha lipu tu peke yake ndani, sio nje, zaidi ya milioni 2, milioni ngapi? Lakini unajenga hivyo hivyo hivyo. Ukiona hapa kuna mteja anataka hela, unampa, unaachana na vya kujenga, ambia utaanza wiki inayofuata. Kwani dhambi si ya kwangu? Hata mkiniambia anakaa kota fresh, ila naingiza hela.
Amina.
Jamani, nyumba ya kupanga nataka ni mama, chumba shilingi ngapi? 70,000. Hiyo ndo nakaa mimi, na hadhi 70,000. Na hizo 70,000 unaingiza 100,000. Unaishia kulipa kodi ya nyumba, inayobaki unaenda.
Waje? Mbona kama hatumuelewi huyu Yesu anayemtaja kweli ni Yesu halisi au amekuwa feki? Bwana asifiwe. Naomba tusimame watu wa Mungu, tunaweza tukakesha baadaye tukaanza kupata maombi. Kafanye kazi mwaka 2025 ukawa mwaka wetu wa kumiliki kiuchumi, sema amen. Uwe ni mwaka wa kwenda viwango vya juu kiuchumi, sema amen. Kafanye kazi. Pata hekima ya kupunguza matumizi, uwe unaongeza kipato. Ningekufundisha hiyo kona ya uchumi, ningekufundisha parefu, lakini kwa sababu kweli nimegundua siku hazitoshani, mambo yamekuwa mengi, lakini naomba mtu wa Mungu kafanye kazi, kafanye kazi, ongeza vitu vya kufanya.